Salimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mahali pote mpatikanapo hapa chini ya jua. Ni ndugu yenu mtumishi Matendo Philip Ezai, nikipatikana hapa Uvira, Congo DRC. Ni mahali ambapo kwenye tunapatikana katika nchi ya DRC tukitangaza injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa wote ambao Mungu atuneemisha tuwafikishie ujumbe wa Kristo. Na siku ya leo nimeona vema ya kwamba nije mbele zenu ili tuchangie pointi ambayo inasumbua watu wengi muda mrefu, ambayo inasema mke wa Kaini alitoka wapi? Yaani nataka tujifunze leo tujue mali gani mke wa Kaini ametoka. Najua mafundisho mengi ambayo umekwisha kuyasikia kutoka watumishi mbalimbali wanakufundisha pamoja, wanasema kwamba mke wa Kaini alitoka mu watu ambao Mungu alitangulia kuumba kabla ya Adam na Eva. Wengine wanasema kwamba kisha Mungu kuumba Adam na Eva, kuna watu wengine ambao Mungu aliwaumba, na ni pale ambapo Kaini alikwenda akachukua mke wakati alipolaaniwa na Mungu. Na kwa siku ya leo nimekuja mbele zenu ili tuchangie pamoja, tujue ukweli sahihi kulingana na Biblia, hapana na elimu au mafikiri ya mwanadamu yoyote. Kulingana na Biblia, mke wa Kaini ametoka wapi? Tunaposoma Mwanzo sura 4 na vese yake, tunaanza tu hapa kwenye vese yake ya 11. Hapa ni hapo panapatikana pointi tu kubwa katika mada yetu ya leo, mke wa Kaini ametoka wapi kulingana na Biblia. Sababu ya andiko hii inaposomwa na watu wengi mara moja wanachekisha kwamba Kaini mara alikwenda akaoa mke huko, alikuta mke huko. Sasa nataka tujue, je, kweli Kaini huko kunode alikwendaka alikutaka eko mke kulingana na Biblia? Jameni, someni andiko hii vizuri, surtout hapa ku 16 na 17. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Hapo pana pointi. Na kwa verse ya 17 inasema kwamba Kaini akamjua mkewe na akapata mimba, akamzaa Enoko, akajenga mji akauita Enoko kwa jina la mwanawe. Hapa ndo nataka ndugu zangu wapendwa tutafakari vizuri ili tujue kweli kweli eske kuna watu wengine Mungu alumbaka kisha Adam na Eva au avant Adam na Eva. Je, kuko watu wengine Mungu aliweza kuwaumba? Sababu Kaini huko kunodi akachukua mke, huyo mke ametoka wapi? Jameni, ili tuelewe vizuri, tujua kwamba Kaini akafika tu mara moja kunodi na akachukua mke hiyo siku. Kaini hiyo siku akazaa? Hapana, pana wakati ulipita. Naposoma hapa Kaini alipofika nchini Manodi, pana pointi hapo. Yaani pointi hapo ni kusema nini? Ya kwamba kuna muda ulipita kusudi Kaini afikirie kuwa na mke. Nadhani hapa wasikilizaji, naamini ya kwamba mtaelewa, wale ambao Mungu amewapea neema ya kuelewa. Yaani Kaini akafika tu kunodi na kunodi mara moja akachukua mke. Biblia wakati unapoisoma, soma vizuri ukitafakari. Hapana tu Biblia kuisoma tu na akili yako tu na mawazo yako ya kibinadamu. Soma Biblia, ombe Mungu akuneemishe upate kuelewa. Maana Biblia yani kuelewa maneno yenye kwa ndani ya Biblia sio kwenda shule, hapana, ni neema ya Mungu akuneemishe ili ufikirie kuelewa maneno ya Biblia. Sasa hapa kwenye 16 17 ni hapo ambapo tunaendelea kukazia eko ili tuoneshe waziwazi ya kwamba Kaini kunodi hakutaka eko mtu. Jambo la kwanza tujua kwamba Kaini kunodi hakutaka eko mtu. Hakuna watu ambao Kaini alikuta kunodi. Yeye ndiye alijenga. Fata mzuri usomi wa Biblia. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Kaini akamjua mkewe naye akapata mimba kazaa Enoch, akajenga mji akauita Enoch kwa jina la mwanawe. Alijenga mji ni nani? Ni Kaini. Ni kusema kwamba Kaini alipofika nchini mwa Nodi, kuna wakati Kaini alirudi kwa babaye Adam na mamaye Eva. Maana Eva na Adam walibarikiwa na Mungu wengine watoto kuwa wakioana wa kaka na wadada. Mungu alikuwa vraiment akiruhusu mtu kuoa dada yake.
Na kikweli Kaini kutengwa usoni pa Bwana sikusema kwamba Kaini akuruhusika tena kufika kwenye Adamu alikuwa. Kaini ametengwa na Mungu, yani maisha ya kiroho. Kaini amepoteza nafasi yake mwali ya kiroho, ila namna ya mwili Kaini serekonike ni mtoto alizaliwa na Adam na Eva. Na ni hapo ilipofika wakati Kaini alikwenda kuchukua mke kwa baba yake na akaja naye wakaanzilisha mji huo. Maana Biblia hapo inaandikwa ni kwa ufupi, msenteze. Donc kitabu cha Mwanzo kimeandikwa donc kwa ufupi. Yaani kusema kwamba Kaini huko kunodi alikutaka eko watu huko na ndo Kaini huko akaoa, utakuwa uelewe Biblia. Usoma Mwanzo 3 na verse yake 20 inasema kwamba Hawa au Eve ndo mama ya wote walio hai. Yaani mama ya wote walio hai alikuwa nani? Alikuwa ni Eva. Yaani sisi sote tumetoka katika uzao wa nani? Wa Adam na Eva. Ikiwa sote tumetoka katika uzao wa Adam na Eva kulingana na Mwanzo 3:20, ni kusema kwamba Kaini aliowaka dada yake. Jameni, unaposoma kwenye Mwanzo sura 5 verse yake ya 4 na shuka, utakuta hapo Adamu aliweza kubarikiwa na Mungu wengine watoto waume na wa kike. Acha kwanza tupasome, maana mengine mambo tunayasoma kusudi watu wapate kuelewa zaidi. Mwanzo naanza 5 verse yake ya 2. Ndio Mungu akampea tena Adamu mwingine mwana nafasi ya Abel, ndio aliitwa kwa jina la Seti. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Yaani aliweza kuzaa wanaume na wanawake. Yaani Adam hakuweza tu kuzaa wanani? Wanaume, pia alizaa wanawake. Na hapo zamani kama gisi mwanzo nimetangulia kusema kwamba walikuwa wakioana wakaka na wadada. Watu wanajisumbua sana kutaka kujua mke wa Kaini ametoka wapi. Kwa nini hawaulizi mke wa Seti naye katoka wapi? Swali, mke wa Seti katoka wapi? Ukielewa mke wa Seti katoka wapi, ni hapo mara moja utaelewa vile vile mke wa Kaini katoka wapi. Yaani Kaini na Seti walioa dada zao. Hapo mwanzo ilikuwa hakika kabisa kwa wana wakaka na wadada, Mungu akukataa kabisa. Yaani tujue kwamba Mwanzo 3:20 Hawa ndiye mama ya wote walio hai. Eva ndio mama ya wote walio hai. Yaani nikisema kwamba ikiwa Eva ni mama ya wote walio hai, yaani Kaini aliwaka nani? Dada yake. Jameni, hiyo ndio ukweli sahihi, huo ndio ukweli sahihi kulingana na Biblia. Na swali lingine ambapo hapo nilikuwa nikiuliza kusema kwamba je, kuna watu Mungu aliwaumba mbele ya Adam na Eva? Ni swali, je, kuna watu Mungu aliwaumba mbele ya Adam na Eva? Jibu ni hapana. Kwa nini ni hapana? Sababu muhimu ndio tayari hapa tumetosha kwenye Mwanzo 3:20. Eva au Hawa ni mama ya wote walio hai. Hapa panatokea utata mkubwa. Kuna watu wanasema kwamba kwenye Mwanzo Mungu aliumbaka Adamu wa kwanza, kisha akaumba wa pili, na akaumba Eva wa kwanza, kisha akaumba wa pili. Hapo tu ni watu kuchanganyikiwa, kutokuelewa Biblia. Mwanzo sura 1:26 Mungu kasema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu aliumba ni roho, akaumba mwili. Ni pale Mungu kwenye verse ya 28 Mungu akaumba mume na mke. Akaumba, Mungu akawaumba. Sasa pale kwenye Mwanzo 2 verse yake ya 7 kwa udongo Mungu akafanya nani? Mwanadamu. Akisha akapulizia pumzi ndani yake. Huyo mwanadamu ambaye Mungu alimfanya, donc hapana tofauti na ule mwanadamu wa Mwanzo 1:26. Yani utofauti tu ni wapi? Utofauti ni sababu ule wa kwanza aliumba kwa nini? Kwa roho. Sasa ule aliumba kwa roho ni pale kwenye verse yake 2:7 Mungu akamtia ndani ya udongo. Ndio ile maana Mungu kapuliza pumzi ndani ya mtu ambaye alimfanya kwa udongo. Yaani akamtoa yule mtu ambaye alimuumba pale kwenye Mwanzo 1:26 wakati Mungu alisema kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, Mungu akaumba mume na mke, akamtia ndani ya mwili wa udongo. Nikisema kwamba wakati Mungu alimtia mwanadamu katika ndani ya mwili wa udongo, alitia roho mbili.
Alitia roho ya mwanamke na ya mwanaume, yani ya mwanaume na ya mwanamke, yani roho zilikuwa hizi mbili. Na ni hapo sasa pale kwenye Mwanzo 2:15 Mungu akamtia mtu katika bustani ya Edeni. Alimtia kwa kwanza kutangulia Edeni kwa nani? Mwanaume mumwili. Mwanamke akafichwa na Mungu ndani ya nani? Ya mwanaume. Yaani mwanamke alikuja kuja nyuma sasa, nyuma kisha Adam kuelewa Edeni na kupanga majina ya vitu vyote katika bustani ya Edeni. Ni pale Mungu sasa akamtia mwanaume usingizi, na ni pale akamtosha mwanamke ndani ya mwili wa nini? Wa Adam. Yaani ndo kweli wa Biblia huo. Na mtu kusema kwamba ni Waadamu wawili watatu waliumbwa, hapa ni kukosea kabisa. Tena watu wanakazia na kusema kwamba Adam sio ndo mtu wa kwanza ambaye Mungu alimuumba. Hao watu wote wanapotosha watu. Hata wengi leo wamejitapa kwamba ni manabii, wanapotosha watu. Ila tujue kwamba Mungu aliumba Adamu mmoja na kwamba na Eva mmoja, na sisi sote tu uzao wa Adamu na Eva. Ndio ukweli halisi wa Biblia. Mungu awabariki na wape neema ya kuelewa. Amina.